Ya marketing katika biashara yako. Haujui yani thamani. Maanake Coca-Cola hawa wanatumia asilimia 90 75 ya faida yao kujitangaza. Asilimia 75 ya profit kujitangaza. Wewe unatumia asilimia ngapi ya profit yako? Natokea fika kipindi unatumia, chukua mfano, mimi nikuonyeshe mfano, sawa? Super Sunday ile pale hela zote hazijatosha, nimeongeza nyingine mfukoni, sio hivyo? Nimekaa hapa nimelipa hii hapa ofisi, sio hivyo? Okay, bidhaa nyingine Yasha anajua nilikuwa nanunua pale. Sio nipata point yangu. Nimeinvest hela nyingi mimi kwenye biashara. Lakini kinachotokea unajua nini? Nitakuwa mkubwa mara 10 zaidi ya hiyo siku. Kwa sababu nimeweka hela kwenye business. Umenipata? Kwa hiyo sasa unapopata hela wekeza kwenye biashara yako, irudi kwenye biashara yako. Uzuri wa biashara yetu ni nini? Ukinunua nguo umewekeza kwako, ndio umewekeza kwenye biashara. Unipata point yangu? Eh? Ukinunua nguo ndio ukienda sehemu ukakutana na mtu mzuri potential, sijui mbunge. Unamuita Safina Hotel, mnakaa naye Safina Hotel. Mzee nakununulia dina shilingi ngapi? Shilingi 25,000. Unaambia position, unampigia dawa pale. Vipi? Sana nunua hiyo. Of course, maana ume close deal kubwa pale. Unanipata kwa sababu wateja wakubwa unawapeleka sehemu kubwa. Unanipata pale. Unatumia shilingi ngapi? Unaweza kutumia shilingi 30,000 pale ya ziada. Ila ukimpiga pale unasema ah, dogo yuko serious. Nataka ninunue hii, nataka ni connect na watu, hakuna wa maana. Ila ukifika pale, mzee naomba unisaidie, unajua mimi mtoto wa maskini. Unajua mama yangu mimi ni yatima. Unajua sasa huyu vipi huyu? What value? Maana kuonekana kama ni mkubwa kwenye biashara. Unanipata? Kwa hiyo rudisha hela yako yote kwenye biashara. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvi avoid. Avoid kuongeza gharama za maisha yako. Avoid kuongeza gharama za maisha yako. Ishi maisha unayoishi sasa hivi mpaka biashara yako itakapokuwa stable. Maana kama wewe unagongea nyumbani kwenu, gongea. Na ukiwa unaingiza milioni 1 mfukoni, gongea kama vile una hela. Lakini unajua ulichokifanya. Lakini leo unaingiza faida, unaingiza kwenye matangazo. Unajikuta wewe una matangazo ya 300,000 yanarudi yanaenda hewani. Unapigiwa simu kama una akili nzuri. Umenipata? Vipeperushi unavyo 1,500. Nguo zako ni nzuri, downlines wako akija wanaweza kupeleka dina yani. Maana utakuwa unapiga mwingi kwenye biashara. Ila kwenu wanakuona mjinga, lakini una invest kwenye biashara. Wafanyabiashara wote hawatumiagi hela zao wakajionyesha. Nenda kwa Wahindi, Waarabu, hawajionyeshaji kwamba wana hela. Wana invest kwenye biashara zao, baadaye wanakuwa matajiri kwenye biashara. Usipoithamini hela kwenye biashara yako, usipoithamini hela yako, itakuja kukukosti baadaye, utakuwa mfanyabiashara maskini. Yaani wewe huendi mbele. Ukimwona Fatuma anauza una panic. Fatuma ameweka matangazo mengi kwenye social media ya gharama kubwa. Hamna formula. Maanake mimi nimeweka matangazo, utapigiwa tu simu na watu watanipigia tu, watanipigia, ni automatic. Sio siri, yani usije kama kuna siri ya ziada kwamba eti hamna siri pale. Ana bena hela zake anaweka vizuri. Fatuma ananunua nguo, anapata pesa. Sasa anafanya sales, ananunua nguo nzuri. Ya basi ya. Ni hivyo tu. Janet anafanya hivyo. Kwa hata nikikufundisha sales hapa, kama wewe matumizi yako ya hela ni mabaya, hujui sehemu ya kuwekeza. Kama unaishi kwenye nyumba ya shilingi 40,000 sasa hivi, ila ukafanya fanya mauzo ukapata 500,000, ukahisi unatakiwa uhame hiyo nyumba uende ya 150,000, yani umepigwa tayari, una hali mbaya. Sababu umeongeza expense. Umenipata point yangu? Ilikuwa takiwa unakaa kwenye ile nyumba, unaongeza suti, unaongeza vitabu, unalala chini. Suti, vitabu, unalala chini na unakula vizuri sasa hivi kwa sababu sio unataka ulale, unarudi usiku, unakula vizuri, unatoka umekula vizuri. Unakaa hivyo kama mwaka mzima. Ile nyumba yako unabandika picha za ndoto yako tu mle ndani yani. Umenipata? Unakuwa una bando la kutosha. Bila unanunua simu nzuri. Umenipata point yako? Watu wanakushangaa, mbona anavaa vizuri huyu? Alafu eti anakaa sehemu mbaya. Wewe una malengo. Kwa sababu nikiongeza mimi 200,000, ningeenda nyumba 200,000 nikajisikia vizuri. Alafu na kila mwezi 200,000 ya ziada inakatika. Kila mwezi 200,000 ya ziada inakatika. Alafu sasa maana hiyo 200,000 ungelipa shilingi 40,000 sehemu, ingekuwa 160,000, una invest kwenye matangazo ya 160,000. Vipi hapo baba? Hapa umevunja sana. Wewe ni mfanyabiashara sasa, unafikiri kama mfanyabiashara sasa. Wewe una akili. Maana unaenda unashangaa umekuwa qualified leader, umekuwa senior leader, alafu ndio unaanza kuexpand na nyumba 250,000. Una senior diamond leader, ndio unahama nyumba 300,000. Umenipata? Ume maintain umepata gari, umenipata? Umeshakuwa noma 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 sasa unahama nyumba 500,000. Umenipata point yangu? Alafu una relax. Umenipata? Baadaye unagundua kwamba nyumba 500,000 nikilipa nyumba 500,000 kwa mwezi na lostika. Sababu nikaenda kwenye apartment ya 800,000 kwa mwezi ambayo ina kila kitu ndani. Kuliko nilipe nyumba 500,000 bwana nanunua vitu yote napoteza hela. Umenipata? Unaenda kwenye apartment na kila kitu. Unaenda kupiga mwingi. Kwa chukua ile ukapeleka kwenye apartment yako vipi? Unapata ndoto, si ndio hivyo? Unaendelea kupiga kazi, unapiga kazi, sasa una akili mfanya biashara. Ile ukutana mtu mmoja anakuambia Mwijage, hebu jenga nyumba. Huyu jamaa haelewi. Anataka mimi nitaondoka tena zangu South Africa kujenga timu yani. Alafu nimepanga nyumba ya laki nane. Nafanya nini kwenye nyumba ya 800,000 nimepanga? Kila mwezi nalipa. Napata hasara. Nikae kwenye nyumba ambayo naweza nikaondoka na nisipate hasara, nisilipie. Si ndio hivyo? Sita tulikaa kwenye apartment. Silipii tena. Nimeondoka, tumemaliza ile, tumeondoka. Kwa hiyo nilikuwa nimenunua vitu pale, maana yake nitakiwa nikalipe kwa mwezi tena. Na lostika. Umepata point yangu? Lakini tuna nchi za kuteka. Wewe unatakiwa ufikie kipindi unaenda Dar es Salaam, ufiki kwa anti yako. Unakaa kwenye hoteli ya shilingi 70,000. Unakaa siku 7 pale. Unaacha watu wako pale kwenye hoteli 70. Unaenda siku nyingine unakaa kwenye hoteli ya 250,000.
Unaleta wale watu wako walio kudisi, unaleta kwenye hoteli ya Kibira Nusu pale. Kuleni. Kuleni kwa sababu si unavunja, unajua. Maana unajenga biashara sasa, una akili wewe mfanya biashara, una akili yani. Una business. Kumbuka hicho kitu. Unatakiwa uwe na shelf ya vitabu. Mapema tuna vitabu vya Joel Nanauka vingi umenunua, hata kama uvisomi ila unavyo. Unasoma pole pole, unasoma. Una invest kwenye maarifa yani. Watu watakuwa wanakushangaa sema, huyu anaingiza hela, anunua vitabu tu, ananunua manguo mazuri tu. Anajiangalia yeye. Kumbe wewe una invest kwenye biashara yako. Ungekuwa mjasiriamali wa kawaida wewe, ilikuwa unatakiwa uwe na ofisi yako pale, umeweka mzigo mkubwa. Umeipata, umekopa mahela benki, umeweka ni mzigo pale, umekaa kwenye mzigo kama wale wanaofanya, ndio wanaofanya vile. Maana yake amewekeza kwenye madude, mavitu. Ila huku tunawekeza kwa watu. Kwamba nataka kula chakula. Tuleni sasa chakula. Sina na invest kwenu, nawafundisha nyinyi. Mkiwa fiti, maana nimeinvest kwenye timu hapo, sijapata hasara, sio hasara. Ni watu hawa. Lakini ningeenda kukodi sehemu sijui nikakaa nikanywa bia mbili au nikapanga nyumba inanisaidia nini sasa? Lakini nataka ni invest kwa watu. Ukiinvest kwa watu, watu wanaenda kuijenga biashara inakuwa kubwa sana. Ndio maana unatakiwa usiwe mchovu unapoweka. Sio unanipata? Kwa unapopata hela, save hela zako. Save hela zako, usitumie kwenye vitu vya matumizi nje ya biashara yako. Yaani jiulize, hii hela ninayoenda kuitumia kwenye naenda kununua hichi kitu ninacho kununua hichi. Kinasaidia biashara yangu hichi? Hakisaidii. Hicho sio cha muhimu. Mpaka biashara yako itakapokuwa stable. Na kuwa stable kwa biashara yako maana yake kuna watu nawaona hapa ambao ni timu yako wengi kicheza na wanaopiga mwingi, wanauza mauzo, unafurahia. Sasa hivi najua mpo kwenye stage ya kwanza ya kujifurahia nyinyi wenyewe mmeuza. Hiyo ni stage namba 1. Stage namba 2 utakuwa unafurahia watu wengine wameuza. Hiyo stage namba 2 kwenye timu yako. Umemtengeneza ameuza. Alafu stage namba 3 unajua ni stage gani? Kuna watu ambao uliwafundisha kuuza, unawafundisha watu wengine kuuza. Stage namba 4 ni wale watu waliofundisha kuuza, wale waliofundisha kuuza, wale wanafundishana kuuza wenyewe. Sababu umeshakuwa huru, kwa sababu una kizazi cha watu ambao wanafundishana kuuza bila wewe. Umevunja pale kwenye hiyo biashara. Ndio mimi nilipo sasa hivi. Mimi na watu ambao wanauza siwajui hata wanauza huko bidhaa. Sasa huyu kauza naye. Nimeona kwenye group. Ni nani huyu? Hivi ni nani huyu? Tuwe june. Hivi ni wa wapi huyu? Alijiunga lini? Jana. Yaani hata sijui alijiunga lini. Hapo umevunja sasa kwenye biashara yako. Sio unanipata jamani? Tuko vizuri eh? Sasa ni siwalostishes. Tumemaliza sasa.